Kichwa cha habari ambacho kiko pale kinasema "Name the abductors." Yaani baada ya rais kukubali na kukiri kwamba watu wote ambao walikuwa wametekwa nyara wamerejeshwa kwao, sasa kuna statements ambazo zimetolewa wakimwambia wataje basi watu ambao walikuwa wameabduct hawa watu. David Maraga anasema such utterances are deeply hurtful, especially to parents still mourning the loss of their children. Martha Karua anasema now that Ruto has acknowledged abductions, he needs to go further and acknowledge extrajudicial killings and disappearances and take steps to have the culprits, including those captured in the BBC documentary, held accountable.
Correct.
Hussein Khalid anasemaje? We are ready to present these families to meet with President Ruto at a place and time of his choosing so that he may hear first-hand information from the parents ambao bado hawajapata watoto Wao.
watoto wao.
Sasa hiyo ndio habari ambayo iko pale na majina yamewekwa pale, ambayo majina ya baadhi ya watu ambao walitekwa nyara lakini kwa sasa wakaachiliwa, mpaka hawajaachiliwa mpaka sasa.